Hawa si wengine ni Audax Lukonge, mkurugenzi mtendaji Jukwaa Huru la Kilimo Tanzania ANSAF. Lakini pia tunaye Joseph Nyamboha, yeye ni afisa anayeshughulikia uchambuzi na masuala ya sera katika taasisi hiyo isiyokuwa ya kiserikali. Karibuni sana hapa studio.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa ujumla, hebu tufahamisheni, tunatazama Tanzania katika kuimarisha uchumi kupitia viwanda vya kilimo ambako nyinyi mnashughulikia. Nini ambacho hasa mnaona ndio mustakabali wa Tanzania kwenda katika uchumi wa viwanda vinavyotokana na bidhaa za kilimo?
Okay, labda nianze kwa kushukuru, lakini pia nianze kwa kuchangia masuala kadhaa. Ni kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo nadhani kila mmoja kwa Watanzania tunafahamu mchango wake, lakini tunapokuja hasa hasa kwenye upande wa viwanda, kwa sehemu kubwa ni kwamba bidhaa zetu zilizo nyingi tumekuwa tumeziuza zikiwa katika hali ambayo ni hali ghafi, na kwa namna hiyo tumekosa fursa hasa hasa za kibiashara nchini na pengine kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na upande wa ukanda wa SADC na pengine hata katika ngazi ya kimataifa. Na kwa hiyo tunadhani kauli ya Mheshimiwa Magufuli anapoongelea Tanzania ya viwanda, huu ni muda mwafaka hasa hasa wa kufanya angalizo hasa kwenye sekta ya kilimo, kuangalia namna gani sasa tunaweza tukajipanga kwenye viwanda, tukiwa na viwanda vile vidogo kabisa na viwanda vile ambavyo ni vya kati. Hivi vinachangia hasa hasa tunasema kupeleka utajiri kwa jamii ile ambayo ni maskini. Lakini pia tunapokuja baadaye katika ngazi ya viwanda ambavyo ni vikubwa, yani tunaangalia sasa namna gani hivi viwanda vidogo na vya kati vinalisha malighafi kwenye viwanda ambavyo ni vikubwa, ili kwamba kwa umoja wetu tuweze kupata masoko ya ndani, masoko ya kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na SADC na pengine kwenye ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunapoliangalia hasa hasa swala la viwanda, tunaangalia viwanda vile ambavyo ni vya mtu mmoja mmoja, vya ngazi ndogo ya kwanza ya mwanzo na ngazi ya kati, hata kabla hatujaja kwenye viwanda vikubwa zaidi. Kwa mazao kama ambayo tumefanya.
Kabla hatujafika huko, upande wako kama unaichambua na kuangalia sera, tunawezaje kwenda huko ukiangalia sera ambazo zipo?
Mimi kwa kweli nichukue nafasi hii kupongeza serikali kwa kutambua kwamba nchi hii haitaendelea bila kuwa na viwanda. Na viwanda, katika hotuba ya Rais Magufuli alipopata tu urais, alionyesha nia na mwelekeo wa nchi hii katika miaka inayokuja, ili katika kuiweka katika kipato cha kati. Aliainisha kwamba kilimo kitapewa kipaumbele. Sasa kulingana na sera zilizopo, ndio hapo ni sera zipi ambazo zinafaa za kuchukua Tanzania kutoka hapa ilipo ili ifike kufikia malengo yake. Kwa hiyo tunavyoangalia kwa sasa, tunabidi tuangalie ni kwa jinsi gani tuwe na sera ambazo zinaweza kuhamasisha na kutekeleza Tanzania ya viwanda. Mimi hicho ndicho naona ni kikubwa ambacho tungeangalia zaidi.
Kwa vipi yani? Tueleze kidogo namna ambavyo katika uchambuzi wako na jinsi ambavyo sera tayari na utayari wa kisiasa upo, na sio utayari tu kwa maana ya utashi, lakini pia rais anatekeleza maneno haya na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo.
Ukiangalia kabisa kwa hali ilivyo
Tunaanzia wapi maana yake?
sasa hivi tunapotakiwa kuanzia ni kuwa tuna mali ghafi ambayo yanatokana na kilimo, mazao ya kilimo, na sasa tuangalie ni kwa jinsi gani tuweke viwanda ambavyo vitachukua haya mazao ya kilimo ili kuzalisha, uzalishaji ufanyike nchini badala ya kupeleka malighafi nje na kufanya processing nje ya nchi. Kwa mfano ukichukulia zao la korosho, asilimia karibia 90 ya korosho inauzwa nje ikiwa katika hali ya malighafi ambayo inaipotezea serikali pato kubwa sana, na hata kipato cha mwananchi ambaye ni mkulima wa korosho kimekuwa chini kwa sababu anapata bei ndogo. Ukiangalia bei inayouzwa kwenye soko la dunia ni mara mbili zaidi ya bei anayo mkulima anayopewa.
Kwa hiyo viwanda vyetu serikali ingekuwa na sera kuwa hakuna kuuza malighafi ya korosho nje. Nafikiri ingesaidia sana ili chote kinachozalishwa hasa katika zao la korosho kiweze kuwa processed hapa nchini. Na ingeongeza
Katika kumuunga mkono rais wa awamu hii ya tano, nyinyi mnatoa mchango gani hasa kuelekea katika uchumi, kuimarisha uchumi kupitia viwanda vya kilimo?
Okay, labda ni nyongeza kidogo kwenye hii tu. Tunazo baadhi ya sera ambazo zinajaribu kama kuzuia upelekaji wa bidhaa zikiwa kwenye hali ghafi. Kwa mfano, kwa mazao kama kahawa na mazao kama korosho tu, kuna kitu kiliwekwa kinaitwa export levy, kwamba kama unapeleka korosho ambazo ziko kwenye hali ghafi unalipa asilimia kadhaa. Hii ni namna ya serikali yetu ambayo iliyoweka kuona kwamba tunajaribu kuzuia upelekaji wa bidhaa ambazo ni ghafi, wakati huo huo tukijenga mazingira ya ndani ili tuwe na viwanda. Lakini pia tumeona hapa katikati mazao kama mpunga, nchi kama Uganda, nchi kama Kenya wanapenda kununua mpunga badala ya mchele. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda ukachakata mpunga ukapata mchele, zile pumba sasa zinatumika kama nishati. Kwa hiyo kwao wanafaidika mara mbili. Sisi tunaiona haina maana, lakini kumbe kwao wanakuwa wanafaidika mara mbili. Na kwa hiyo kama tukiwa na sheria kama hizo ambazo zinazuia upelekaji wa bidhaa ghafi, huku ndani tutakuwa tunajenga mazingira ya watu kuwekeza kwenye viwanda. Sasa sisi kama ANSAF katika mchango wetu ambacho tumekuwa tunakifanya, kuna mambo makubwa matatu ambayo tunayafanya.
Mchango wenu sasa.
Jambo la kwanza ni kufanya uchambuzi wa sera na utekelezaji wake, kuona wapi pengine kuna gap na namna gani tunaweza tukawaleta wadau pamoja kujadiliana. Na kwa sasa kwa mfano wiki hii na tarehe 1 mpaka tarehe 2 tutakuwa na mjadala ambao unawaleta wadau pamoja, wafanyabiashara, makampuni, wakulima, wafadhili na mashirika mengine pamoja na serikali kwa pamoja kujadiliana tunapoongelea hasa hasa kwenye sekta ya kilimo, wapi hasa tunadhani ni kwa muhimu zaidi. Na kwenye hilo
Nyinyi kama wadau wakuu ambao mnaratibu shughuli hizi, hamjajua wapi ambapo muhimu au mnaingia kwenye majadiliano na kauli ipi?
no, sisi tuko kwenye tunajua kwa mfano ya kwa mazao ya kimkakati, tuchukue mfano Tanzania tunaingiza mafuta ya kula ambayo yanagharimu nchi hii kama sehemu, kama nafasi ya pili baada ya mafuta ya petroli. Kwa mazao kama alizeti kwa mfano, au mazao yale yanayotumika kutengeneza mafuta ya kula, ni mazao ambayo tunaweza michikichi, alizeti, hata pamba, kwa maana pamba tunapokamua pia tunapata mafuta ya kula na ufuta.
Kama michikichi na ufuta na karanga.
Ni mazao ambayo tunaweza tukawekeza tukahakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa hela ambazo tunazitumia kuagiza bidhaa za nje. Hii ya kwanza. Ya pili, mazao kama korosho.
Na hapo hapa mnasema kama ambavyo mtu mwingine yote angesema, mna mapendekezo ya kitaalamu hasa, maana ni taasisi ambayo pengine inapokea na rasilimali fedha na mna wataalamu.
Yapo. Yapo. Yapo.
Hiyo ndo watu wanataka kufahamu.
Sisi tunachokihitaji sasa ambacho tunakileta kwenye mjadala ule ni namna gani unaweza ukajipanga na kupanga hawa wadau mbalimbali.
Tueleze sasa wewe kwa sehemu yenu.
Nikupe mfano sasa, kama tukiwapanga wakulima wa alizeti, na tukawekeza katika viwanda vile vidogo tu vidogo vilivyo vingi zaidi, vikawepo viko Iringa, viko Singida, viko Dodoma na pengine maeneo mengine kama kule Mara, tutatengeneza kwanza ya kwanza kabisa ni ile upatikanaji wa ajira. Lakini ya pili ambayo tunakuwa tunatengeneza sasa upatikanaji wa bidhaa katika mazingira ya kwetu ya ndani. Na ya tatu ambayo ni ya muhimu zaidi sasa,
Katika mapendekezo yenu nyinyi mna hasa sampuli, mifano hasa ya viwanda vya namna gani, ukubwa gani, gharama zake, au bado ni nadharia tu tuwekeze hivi?
viwanda vinaenda na mnyororo mmoja na mwingine. Nikupe mfano mwepesi kabisa.
Yeah.
Kiwanda cha kati cha ngazi ya kati cha uchakataji wa korosho, Korosho, kubangua korosho ili upate kutoka kwenye korosho ghafi upate zile tunaita kernel kwa Kiingereza, unahitaji kati ya bilioni 3 mpaka bilioni 8. Ukitaka viwanda vikubwa vinaenda mpaka bilioni 60 ngapi. Hiyo ni kiwanda cha kati kwa korosho. Hiki kiwanda kinaweza kuzalisha kati ya tani 40,000 mpaka 50,000 kwa mwaka.
Unaona? Lakini sasa unaangalia wazalishaji sasa wa korosho ghafi wanalisha namna gani hiki kiwanda. Kwa Tanzania utafiti ambao tuliufanya tumeonekana kwamba kwa mwaka tunapoteza dola milioni 110 kwa mwaka kutokana na kupeleka korosho ghafi nje ya nchi. Na kwa hiyo unaona hizi hela kama tunaweza tukaziokoa zinaweza zikaingizwa katika miundombinu, zikaingizwa katika upatikanaji wa pembejeo na hata kuingiza katika minyororo mingine ya thamani. Huu ni mfano mwepesi mdogo kabisa. Mfano wa pili nilikuwa nakupa ni kuhusu alizeti, ambao nayo pia tunatumia hela nyingi katika kuwekeza. Kuwekeza katika vile viwanda vya kati kabisa ambavyo viko basic, tunaweza tukatengeneza ajira nyingi zaidi, lakini wakati huo huo tukaokoa hela nyingi za nchi ambazo zinatumika katika kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi.
Moja ya matatizo ambayo yamekuwa yakigharimu Tanzania, sio tu kwa maana ya ngazi ya kitaifa, hata ngazi ya taasisi huria kama za kwenu, taasisi binafsi, ni kujaribu kusema kwa maneno ambayo si ya kitaalamu, kwenda serikali kuu. Huku ngazi ya chini ambako ndiko kwenye wakulima, ndiko ambako Tanzania imeweka serikali imeweka mikono yake. Kuna wataalamu wa kilimo, wa biashara, ngazi za halmashauri huko. Kisera nyinyi mnawafikia vipi, mchambuzi?
Kwa kweli sisi kama jukwaa huru ambalo linatetea masuala ya kilimo tuna wajibu mkubwa. Kwanza ni kutengeneza uelewa kwa wale wadau ambao wanahusika. Kwa mfano, wakulima wanaweza kuwa na mazao, hawajui ni kwa jinsi gani wanaweza kunufaika kutokana na haya mazao. Tuchukulie mfano maziwa, ngozi. Ukienda kwa mkulima au mfugaji, anaweza kuwa hajui umuhimu wa kuwa na ngozi nzuri ili aweze kuiuza katika soko ambayo itatumika katika viwanda. Kwa hiyo unapotengeneza uelewa, kumhamasisha na kumweleza umuhimu wa kuwa na mazao mazuri yenye ubora, hapo ndipo utamjengea uwezo aone umuhimu wa kunufaika katika kuwekeza katika vitu anavyovifanya, kwa mfano mazao ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ni wajibu wa taasisi zetu kutoa elimu kwanza, kuelewa umuhimu wa mazao yapi yanahitajika na ni kwa jinsi gani wanaweza kunufaika kutoka hapo. Na sisi
Nyinyi wenyewe mmejiratibu kuwa na vipaumbele vya mazao haya ya kimkakati na kushuka katika ngazi hizi za serikali za mitaa, kwa maana ya halmashauri na hata vijiji na vitongoji?
Sisi tumefanya hivyo kwa mazao ambayo tumeanza nayo hasa hasa ni chukulia mfano wa korosho ambao huu ni mwaka karibu wa 4 tunafanya kwenye korosho. Mpaka sasa tumejaribu hasa kuwasaidia walimaji wa korosho kuja pamoja kutengeneza umoja wao, na baadhi ya wabanguaji wa korosho wale wadogo tu wakati sasa hivi wako katika wilaya 14 nchi nzima, ambao sisi tunawasupport pia tukishirikiana na bodi ya korosho. Kwa hiyo hii ni mfano mmoja wapo, lakini pia kwa mazao kama kahawa ambao tumemaliza utafiti mwaka jana, ambao tumeenda wilaya karibu 8 Tanzania nzima. Tumemaliza utafiti tukafanya mrejesho, na sasa tuna kikundi kazi ambayo sasa tunaanza sasa kutekeleza yale ambayo yaliibuliwa kutokana na utafiti. Yako mazao kama mchele, mpunga, kwa maana hiyo tunashirikiana wenzetu wa Baraza la Mchele Tanzania ambayo sasa tumemaliza utafiti tayari na sasa tunaanza utekelezaji. Kwa hiyo haya mazao sisi tumeyabeba.
Tudokolee kidogo sehemu ya matokeo ya utafiti huo.
Okay. Matokeo ya utafiti kwa mfano ambayo nikichukulia mfano wa korosho, mfano mwepesi tu kama nilivyosema ni kwamba tunapeleka 90% ya korosho zetu kiwa katika hali ghafi, na tunapoteza katika kipindi cha miaka 5 tunapoteza ajira 45,000. Na hizi ni ajira ambazo wanazihitaji vijana wa kike na kiume wanaotoka vyuoni. Lakini pia mkulima wa Tanzania alikuwa anapata 43% ya bei ya uingizaji wa korosho kule India. Na tangu tumeanza kufanya kazi na serikali na wadau wengine, tumeona namna ambavyo hata ushahidi unaonyesha namna ambavyo hata bei ya korosho imekuwa inapanda mwaka hadi mwaka. Hiyo ni upande mmoja. Tukija upande wa mazao kama mchele na mchele kwa maana na mpunga kwa ujumla wake, tuliona kwamba Tanzania tunazalisha sana mazao ya namna hiyo. Lakini ni wazi pia uingizwaji wa mchele kutoka nje ya nchi, na hasa ule wenye ruzuku na mwingine pengine ambao unaingizwa kwa njia ya magendo, unachangia kudidimiza soko la mchele uliozalishwa hapa nchini. Unaona, hata tukaona wako baadhi ya wafanyabiashara ambao wanachanganya mchele wa Tanzania kwa sababu una harufu nzuri na mchele wa kutoka nje, alafu wanapopeleka nchi kama Rwanda, Kenya na Uganda, wale wanasema oh, Huu mchele umeingizwa kutoka nje ya nchi, wala sio kuzalishwa Tanzania. Kwa wanatuwekea kile tunaita wanatuwekea kodi. Kwa wakati huo kwenye Afrika Mashariki bidhaa kutoka Tanzania hazipashi kulipiwa kodi zinapoingizwa Uganda, kwa sababu tuko katika ile jumuiya ya pamoja. Kwa hiyo ziko tafiti.
Sasa ukitazama jinsi mnavyofanya kazi, napata shida kidogo ya ukubwa wa